Washa mic.
Washa. Unanisikia? Mtazamaji wa AVmediaTZ, nimekutana na shabiki wa Simba kindakindaki. Nakuaje mzee?
Kama kawaida mwanangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Big Labonta hapa.
Big?
Big Labonta.
Big Labonta, kifuani kwako umemvaa General Fili.
Mapema sana.
Kwa nini umemvaa?
Hawatoki leo, ndo anawaua mbili tu.
Anapiga mbili ya mwenyewe.
Mbili peke yake.
Wanayanga kama sita nimeongea nao, wanasema nyie ndo mnakufa mbili.
Hamna, ngoja mchezo uanze ndo tutaelewana hapo hapo. Mpira dakika 90.
Lakini wanasema kule upande wa Onyango leo ana kazi sana.
Hamna chochote, yule katoka kule kaja Kisinda lakini hawezi kumkimbiza Onyango. Onyango pale kakaa kama kawaida, mabeki kibao.
Yanga dabi zote sasa hivi za hivi karibuni wamekuwa wakikusumbua. Leo nawaahidi kitu gani?
Huyo ndo kocha Mgunda kaingia na mfumo mzuri, kasema boli linatembea na boli litatembea tulione.
Wanayanga wengi wanasema mechi za Simba na Yanga wanakufunga na wanafukuza kocha. Na leo wamekuwa pia wanasema leo ndo mwisho wa Mgunda, kibarua chake kinaota nyasi.
Sisi hapa tunataka tuendeleze furaha ya kufuzu makundi, ila wao wanataka wabaki kwenye huzuni ile ile, lazima tuwafunge. Na Mgunda akasema boli litatembea vizuri kabisa.
Pale katikati Yanga wameonekana kuwa vizuri katika kila dabi, wakimweka Bangala, wakimweka Aucho na Faisal Salum. Pia na nyie mko vizuri mkimweka Chama, mkimweka Kanuti na Jonas Mkude na midfield wengine. Unaizungumziaje ya leo? Unawishi mchezaji gani wa Simba aanze ili kwenda kukabiliana na wa midfield wa Yanga?
Pale kama kawaida Mzamiru pale kiungo punda Ngolo Kante wa Bongo atakimbiza kiungo safi kabisa. Putin kama kawaida yake yupo pale, atawasumbua.
Unatamani nini kumuona Otala kabadilika kiasi gani? Dabi iliyopita akasumbuliwa sana, magoli yote mawili yanafungwa mbele ya Otala, mbele ya Inonga na Mayele. Unazungumziaje hili? Unawishi nini kwa mabeki zako leo? Unawashauri kitu gani kabla ya mchezo?
Leo mabeki watacheza kwa tahadhari, mchezo watajiamini na tutapata matokeo mazuri. Sina tatizo na mabeki zangu.
Golini akae Beno, akae Manula.
Manula kama kawaida namba 1 Tanzania mzima.
Lakini Manula naye kashafungwa magoli mabaya sana.
Kwa hii dabi leo utaona mwenyewe. Huyo ndo kipa bora Tanzania, hamna mwingine.
Ni Manula sio Diarra.
Manula Diarra mi protector amepasuka mara kibao, hamna kitu.
Hamna kitu.
Walabu ashaipasua protector.
Nakubali sana.
Baridi.
Mchezo mwema.
Baridi mwanangu, kazi njema.
Poa poa. Wanasema protector imepasuliwa Sudani.
Ah, we, protector gani?
Wanasema protector wamempasua Sudani.
Sikia nikwambie brother. Kila mnyonge ana mnyonge wake. Sawa, tunakubali tushapigwa Sudani. Sasa ila hawa hapa hawatoki brother. Hawa sisi kwetu hawatoki hawa.
Wana Simba wanasikitika wanapoongea.
Asemaje?
Anasemaje huyu?
Wasikitike tu, wasikitike, wasikitike, lakini kinachofuata hawa hapa hawatoki mbele yetu. Hawa hapa ni wachumba mbele yetu.
Kaka, wametoka mbele ya nani mechi ya mwisho? Wametoka mbele ya nani?
Ala
Sema Alshababi. Sema Alshababi. Takbir.
Allahu Akbar.
Wametoka huko. Tumekuja sisi hapa, wakitoka hapa wanaenda tena huko huko. Tupo hapa.
Kwa nini MP afu namba 17 jezi ya Clatous Chota Chama?
Chama sifundi blaza. Unauliza kuhusu Chama tena?
Hawa brother
Ule professional player huku Chama huku Sako hapa MP. Saluti.
Baadaye watakuwa wamefuta. Umeelewa? Brother, hawa wanafungwa leo na Faridi Musa hawa.
Musa ndo anawaua.
Farid Mussa anawafunga.
Leo watoboi, leo watoboi, leo tunavunja mwiko, tunakubali wametufunga, lakini leo mvua imenyesha kuanzia jana manyunyu na leo imenyesha marashirashi, leo wanapasuka.
Dabi iliyopita mvua ilinyesha siku ya mechi na mkapasuka.
Achana na aliyopita, tunaongelea ya leo. Sawa, wanapasuka.
Watu wengi wanaamini kwamba mvua ikinyesha Simba anazaa. Wewe unaamini mvua ikinyesha?
Kuna mshabiki mmoja Yanga akanipigia simu, bwana tunaona tumshia loga. Na wenyewe washajua leo yani. Wanapasuka.
Sawa.
Yaani mapema. Kuna kijana acheke anaitwa 14. Yaani huyo 14, huyo 14.
Mfungaji nani?
Huyu mfungaji huyu hapa, hapa tunanyunyiza. Hana lolote mbele ya Fili sasa hivi. Kila kitu ni Fili. Mayele hana kitu chochote sasa hivi. Nyota yake imezimwa.
Leo wana Yanga mitetemo na vibration hakuna.
Leo hamna hivi. Leo ni mwendo. Wala hamna kutetema. Leo hivi. Hamna.
Asante sana.
Brother, Farid Mussa.
Hawatoki kwa Moses Phiri. Moses Generali. Generali.
Watoto wana Simba, mama mwana Yanga.
Sitaki hata kuwaona. Hebu mwanangu tuteteme kwanza.
Hayo matuharibia sasa.
Shukrani sana.
Yetu ni hapa.